Okay, mzigo unaanza kutuonyesha bidada mmoja anaitwa Alice. Anatoka kwenye chumba cha lecture anachechemea, ni kama kafanyiwa mambo ya wakubwa na mazungumzo watoto wakalale. Lakini anapishana na bidada mwingine anaitwa Jane. Jane anaingia kwa lecture kumpelekea project. Sasa lecture huyu ni penda penda, yani anatwanga na kukoboa. Basi bana, kufika hapa kamsalimia, alafu kamwambia kwamba amemletea project. Sasa lecture kaangalia ile project kisha kamwambia, sikiliza, nichukulie kalamu hapo mfukoni. Wapi? Mfukoni. Sasa ikabidi bidada kumwita Jane apeleke mkono mfukoni, lakini huku ni kama anagusa mashine ya kusaga na kukoboa. Wakubwa wamenielewa. Sasa ni kama anapata hisia fulani hivi. Akamwambia nimeikosa, angalia upande wa pili. Sasa ikabidi bidada ingize mkono upande wa pili, lakini ni kama vile mshikaji lengo lake ni kwamba abambiane na huyu bidada. Akamwambia nisikilize Jane, si unanipenda? Ndio nakupenda. Okay, najua unaelewa. Sasa nisikilize lecture, mimi sio hivyo. Hapana. Anataka kumkisi bidada akakwepesha mkono, alafu kuna mshikaji anaitwa Dave anaingia. Unafanya nini? Kwa nini unaingia bila hata hodi? Hapa ni kwako. Mimi siko kwa ajili yako, nimekuja kwa ajili ya Jane. Sawa, unaweza ukaenda, tutaonana baadaye. Nini? Unafanya nini hapa Jane? Kwa nini unaniambia hivyo? Umeshasikia. Nenda, unaweza kuondoka. Sasa mshikaji anashangaa hapa jinsi ambavyo anatolewa nje baada ya kuwabamba humu ndani. Sasa mshikaji hakuwa na namna, ikabidi tu ajichenge. Anajaribu kumuuliza bidada aondoke naye, akakataa. Mwamba akafungua mlango akaondoka kwa hasira. Sasa ikabidi lecture msogelee tena bidada. Mimi hapana, mimi nataka kuondoka. Bidada ikabidi aondoke. Lecture akakosa utamu. Okay, mzigo unatupeleka mpaka siku chache baadaye. Leo hii lecture akamuita mshikaji wa kumuita Dave. Akamwambia njoo. Hivi wewe kijana, unataka kushindana na mimi si ndio? Kushindana nawe kuhusiana na nini? Unajua vizuri na unajua ninachokimaanisha. Hivi wewe ndo wa kuniharibia mimi? Unazungumza ile siku kuhusiana na Jane. Kama ndo unamzungumzia, basi nitaendelea kukuharibia siku hadi siku na wala siogopi. Unasikia, mimi hapa kama Dave ninakwambia siwezi nikaacha ili liendelee. Okay, naona unataka kushindana na mimi. Wawili hao wakapigana mikwala kweli ya maana. Dave mbabe, Lecture mbabe. Sasa Dave baada ya kumkata makavu live Lecture akaamua kujichenga. Lecture kamtazama kwa jicho la husuda fulani hivi. Basi bana, mshikaji baada ya kuondoka tunapelekwa mpaka siku iliyofuata. Sasa leo hii mshikaji wa kumwita Dave yuko anaongea na Jane. Namwambia nisikilize, yule ni mkubwa, anakuzidi, yani kama baba yako. Kwa hiyo hata kama nikiwa na mahusiano naye inakuhusu nini? Sikiliza, inanihusu nini? Mimi nakupenda, sitaki. Hivi huoni kama yule analingana kabisa na baba yako eh? Huoni ni mkubwa? Hivi unajielewa wewe? Kwa uko hapa kunilinda, unanipangia cha kufanya hapa, si ndio? Sikiliza, kaa mbali na mimi, hata kama nikiwa naye haikuhusu. Akataka kuondoka, Dave akamshika mkono. Nini? Sikiliza Jane, nakupenda, nafanya hivi kwa ajili yako, tafadhali. Unajua mimi ninakuhitaji, na mimi kama Dave, nisikilize, mimi sitaki kabisa kuhusiana na wewe kwenye maisha yako. Yaani mimi sikuhitaji kwenye maisha yangu. Sikiliza, ninajua, tafadhali, unajua nimekosea, lakini ninakupenda. Ninafanya hivi kwa sababu nakupenda. Akamkumbatia wawili hao akakubaliana. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. So baada ya time kidogo tunaonyeshwa Dave na Jane wako kitandani, wanataka kuvunja amri ya sita. Ila Jane anakataa. Kwa nini unakataa? Siko tayari kufanya hivyo. Kwa nini? Yani hapana. Kwa nini? Kama sisi ni wapenzi, kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini ufanye hivyo yani? Sikiliza, so nisikilize nini? Sio hivyo, ni hivyo basi poa. Sasa mshikaji bana, baada ya kunyima utamu akakasirika, bidadi ikabidi aanze kumbembeleza. Hapana, sio hivyo, ni hivyo. Mshikaji ikabidi anyanyuke kisha ondoke. Nisikilize Devi, we, Devi. Devi hakujali, akaona amenyima utamu akaamua kusepa. Sasa mzigo unatupeleka mpaka siku chache baadaye. Leo hii Jan alikuwa amekuja tena kwa lecture. Umekuja. Mambo? Poa. Nimekuja kuangalia. Kuhusiana na hilo usijali. Ukikubaliana tu na mambo yangu kila kitu kitakuwa sawa. Mambo yako yapi hayo? Unaelewa bwana, wewe si unajua tena. Akaenda tena kumkisi bana. Huyu lecture anapenda utamu kinoma. So akamwambia hapana, lakini mimi ninakupenda tu. Sio hivyo. Vipi sasa? Wewe mwenyewe si unajua. Mara tena kaingia Devi. Nini mnafanya tena? Wewe tena? Lecture kafuma tena leo mara ya pili. Sasa lecture ikabidi akae hapo. Sasa na wewe Devi umekuja kufanya nini? Sikiliza, siku nyingine kama ukija hivyo utanitambua. Sasa leo Devi hakuwa na mambo mengi, akachukua kibunda akampa lecture. Si unataka hiyo? Haya, achana na Jane. Akamvuta Jane, leo hii hakumwacha kabisa. Twende. Wakaondoka. Lecture akakasirika.
Huyu mpuuzi, huyu hichi kijana huyu mtoto huyu. Sasa baada ya muda kidogo tunaonyeshwa Devi yuko na Jane wako na have story, lakini mara Jane akapokea simu. Alo? Uko wapi? Niko hapa maeneo ya karibu na shule. Unaweza ukaja, nina kuhitaji hapa hotelini. Kuhusu hotelini, hamna shida, nitakuja. Nani huyo? Nani huyo ambaye anakupigia simu? Ni lecture. Lecture? Anataka kufanyaje? Ananiambia niende. Uende kufanyaje? Mimi mwenyewe hata sijui. Sasa unaendaje? Ila baadaye basi bye. Sasa Jane unaenda wapi? Ikabidi Jane aondoke bana. Sasa baada ya masaa machache kidogo hivi tunaonyeshwa Jane yuko hotelini. Sasa lecture ndo yuko hapa. Jane, asikiliza. Sasa usinifanyie hivyo. Nikufanyie nini? Mimi siko tayari kufanya hivi. Mimi nakupenda tu kama anko. Anko? Ndio, nakupenda pia kama mkufunzi wangu. Hapana. Unajua mimi ninakuhitaji zaidi kuliko hata unajofikiria. Lakini lecture mimi siwezi nikafanya. Sikia, lala basi, lala hapa. Lecture mimi sitaki bana. Sikia, kidogo tu hivi yani ka hivi. Ni basi, lakini nisikilize. Unajua mimi ni bikira. Tafadhali usinifanyie hivyo. Sikia. Sikia basi, kuna kitu nataka nikwambie. Lecture, kuna kitu nataka nikwambie. Huu sio muda wa kuniambia, utaniambia tu baadaye. Baadaye alafu then utaniambia sawa. Aya, njoo. Sasa mwamba kamaliza kwanza utamu bana. Si unajua tena wanaume, hajasikiliza kitu ambacho alitaka kuambiwa. Sasa baada ya kumaliza, wako hapa mshikaji anajipepea tu. Sasa bidada akamuulizwa, ulitaka kuniambia nini? Hakuna haja ya kukwambia, umekwisha kufanya ulichokifanya. Lakini mimi ninakwambia kwa sababu nilikuheshimu, nikakuchukulia kama mtu wa maana. Mimi nilikuchukulia kama mzazi kabisa. Oh, samahani. Lakini angalia ulichokinifanyia. Hebu angalia ulichonifanyia. Lakini ni sawa. Lakini nikwambie tu. Nikwambie ninasikitika una siku 7 za kuishi. Yaani, nini? Lecture nashtuka. Ndio. Una maana gani? Hebu elezea vizuri. Hakuna cha kueleza, nilikwambia kabla. Hukutaka hata kunisikiliza. Sasa ndo hivyo, ongela. Una siku 7 tu. Yaani ndio hivyo tena. Baada ya siku 7 unakufa. Mtu ambaye anafanya mapenzi na sisi lazima baada ya siku 7 afe. Unasemaje? Subiri. Sasa bidada ikabidi aondoke. Mshikaji sasa aliambiwa asubiri kwanza aambiwe halafu akusikiliza. Bidada akaamua kusepa. Sasa lecture anajiuliza nini tena hii? Siku 7? Nini tena? Sasa bidada anatoka nje huku anakutana na Devi. Devi anamuuliza nini? Kwa ulikuja huku, si ndio? Na nisikize, kwa umefanya mapenzi? Ndio tumefanya. Umefanya? Ndio. Sasa kwa nini unalia? Si ndio uliyataka mwenyewe? Jamaa akakasirika kaamua kuondoka baada ya kusikia kwamba bidada kagawa utamu huko. Bidada kaanguka chini kazimia. Sasa Devi ikabidi arudi. Jane, we Jane, Jane amka bana. Jane, ikabidi sasa ambebe. Sasa baada ya muda kidogo tunaonyeshwa Jane na Devi wako nyumbani kwa Devi, maana Devi aliamua kumchukua Jane na kumpelekea nyumbani. Na hii ni baada ya kuzimia. Sasa hapa ni kama Jane sasa ndo anazinduka, anashika kichwa. Jamani, hapa kwa nini niko hapa? Kwa sababu ulizimia. Ulizimia wakati uko kule hotelini. Oh, sawa. Lakini kwa nini ulifanya hivyo? Kwa nini uliamua kufanya hivyo na baadaye ukaanza kulia wewe mwenyewe? Ulienda mwenyewe ukaanza kulia tena. Alinilazimisha, mimi sikutaka. Nini? Alinilazimisha, ndio mimi nilikuwa sitaki. Yule mpuuzi akakulazimisha. Akafanya hivyo, ngoja niende tukaonana. Hapana, usiende. Usiende, wewe baki tu hapa. Hata hivyo atafariki baada ya siku 7 tu. Kwa hiyo hakuna haja ya kwenda. Nini? Unazungumzia nini? Ndio. Yaani baada ya siku 7 atakufa. Mbona kama sielewi unachokizungumza? Unazungumzia nini? Yaani mtu amefanya hayo yote afu then unaniambia tu nisiende. Nisikilize. Nisikilize Dave. Hakuna haja ya kwenda. Yule atafariki tu baada ya siku 7. Kwa hakuna haja ya kwenda. Mbona kama sielewi? Ndio elewa. Mtu yeyote ambaye analala na mimi anafariki tu baada ya siku 7.
Unachekesha, mimi sitaki kuamini bana hilo. Ni kweli, yani hiyo ilianzia kwa dada yangu mimi. Alikuwa na mahusiano, yule ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano akafanya naye mapenzi akafariki. Lakini pia aliwahi kupata mume, baada ya kufanya naye tu mapenzi akafariki. Yani ndo hivyo, na kutokana na hivyo hayo yote yaliyotokea akaamua kujiua baada ya yote hayo. Sasa bidada analia. Sasa mimi sitaki kuamini hili. Inawezekanaje? Lakini sikia Jane. Sasa tunafanyaje? Mimi nakuamini ni kweli hayo yanatokea, lakini sasa tunafanyaje? Sasa wanaulizana wanafanyaje? Unadhani nini kitatokea kwenye sehemu ya pili? Hakikisha hukose sehemu ya pili ya mzigo huu safi kabisa, kujua nini kilimkuta Lecture, lakini nini hatima ya Jane na Dave. Kupata mwendelezo wa movie hii, hakikisha umesubscribe, like, lakini pia comment. Tuendelee. Kama comment zikiwa nyingi, basi nitaudrop mzigo huu mapema sana sehemu ya pili. Kwa hiyo hakikisha hubanduki katika chaneli yetu hii na hakikisha umebonyeza alama ya subscribe. Bye bye na tukutane sehemu ya pili.